Sasa wasafiri mbali kwenda kutafuta huduma za matibabu. Zahanati hizo mbili zilizoko katika maeneo bunge ya Mwea na Gichugu zilifunguliwa na serikali ya kaunti hiyo na zinalenga kusaidia kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wakazi.
Hii hospitali naweza sema imeleta mabadiliko kwa sababu kama hatuna magonjwa mengi, especially hawa watoto wa shule, kwa sababu kama ni dawa za minyoo, venye mtoto alikuwa anatoka hapo unaenda hospitali unaambiwa ni minyoo, hapa tu ni karibu. Kwa hivyo hata mwalimu akisense mtoto ako na minyoo anatumana nyumbani, unaleta mtoto hapa karibu, anapewa dawa. Usafi pia, ukija hapa unasomeshwa na daktari. Kwa hivyo ukirudi nyumbani hatuna hiyo magonjwa ya kukunywa maji chafu hivyo ama ya kukula chakula kama vimepikwa na uchafu.
The services that we offer, we offer consultation where the sick client come, consult, given a medication and go home. The other services that we offer is family planning, child wellness clinic, and we also offer TB clinics and hypertension and diabetes clinic.
Facility in charge, Kiambui Dispensary. This facility was opened last year, 2022, June 9th, by Her Excellency Anne Mumbi Waiguru, Governor Kirinyaga. And since it was opened, it has been of great benefit to the community. And the community is really appreciating the services we are offering since we opened the facility.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kirinyaga inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Usiende mbali, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea na kukupa taarifa zaidi.